Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Naitwa Paulo Wilbard Matemu, ni mzaliwa hapo Kilimanjaro, hapo Kirua Vunjo. Ni kwamba mimi nilisoma mpaka nikafika kwenye darasa la saba, mzazi akashindwa kuniendeleza. Nikawa nimeenda Arusha nikajifunza funza kazi ya ufundi technical pale, nikawa nimepata ujuzi kidogo, nikaanza kufanya kazi ya ujenzi. Miaka miwili mitatu, nikapata ajali, nikaanguka kwenye ghorofa tatu, ndio nikapata paralysis ya miguu. Nilipopata paralysis ya miguu nikaanza matibabu Mount Meru Hospital, nikakaa miaka miwili pale, nikaenda Seliani, nikakaa mwaka mmoja tena kwa mazoezi, nikaja KCMC nikakaa tena mwaka mmoja, nikaenda Mwananyamala nikakaa miaka miwili kumalizia mazoezi, ndio nimerudi huku Kilimanjaro. Hapo hospitali ya Kilema nimekaa hapo kuanzia mwaka 2013 mpaka sasa hivi niko hapo hospitali ya Kilema. Hiyo hospitali imekuwa kama ndio baba ndio mama na ndio ndugu. Maanake sasa yani kila kitu inategemea matibabu, chakula, ugonjwa. Sasa hivi kuanzia 2007 mpaka leo niko hospitali tu mbalimbali. Hospitali nimeanzia Mount Meru, nikaenda Seliani, nikaja KCMC, nimeenda Mwananyamala na hapa ndo nimefikia hospitali ya Kilema kuanzia mwezi nani, kuanzia 2013 mpaka leo niko hapo hapo. Sasa mimi natamani niwe nje ya hospitali sasa hivi kuendana na jinsi nimekaa hospitali hapo muda mrefu, na hospitali imeshanibeba kwa muda huu, na wazazi wangu wameshafariki na ndugu zangu sita waliokuwa wananisaidia nao wameshafariki. Ameniacha Mount Meru Hospital mwaka 2008. Nilikuwa hospitali ya Mount Meru na akaniachia hapo hapo hospitali na mtoto akaondoka zake. Kwa sasa nilikuwa naomba hapa hospitalini, nimeshafanyia upasuaji ya tumboni hapa na cholesterol, nimewekewa hapo kwa ajili ya kutolea uchafu wa choo, na nimefanyia tena upasuaji mwingine, lakini nimeshapata kupona sasa hivi. Kitu nilichokuwa naomba serikali ya Mama Samia, namuomba tu kama angenisaidia tu kumalizia hiyo ujenzi wa hiyo nyumba, nipate na biashara kidogo ya kufanya hapo kwenye hiyo nyumba yangu. Maanake sasa mimi nimeshakuwa mlemavu miaka kama 17 ambayo imeshapita sasa hivi.
Sawa. Ni matroni mstaafu wa hapa Kilema. Tulimpokea Paulo hapa ana miaka zaidi ya 11 na alikuwa mjenzi, alianguka kwenye nyumba akapata ulemavu. Kwa hiyo hapa hospitalini huduma zote anapata hapa hospitalini na anategemea hospitalini 100%, chakula na matibabu. Tuliwahi pia kumpeleka KCMC, KCMC wakamrudisha hapa. Na hospitali pamoja na wadau wengine wenye mapenzi mema wamejitahidi kujenga kibanda pale nyumbani kwake ili afya yake ikitengamaa aweze kurudi nyumbani afanye shughuli zake kule nyumbani. Angetamani sana watu wenye mapenzi mema wamsaidie ili kusudi aweze kukamilisha nyumba yake anayojenga pamoja na kupata mtaji wa kuanza kufanya biashara ndogo ndogo.
Nawaambia hata kwamba mimi Mungu ameshanisaidia mbali sasa hivi nimepona. Kwa hiyo nawaomba tu waweze kunisaidia tu, yaani mwenye nacho chochote kile anisaidie niweze kumalizia ujenzi wa nyumba yangu nirudi nyumbani. Namba za simu ninazo. Tigo 006 79 82 83 34, 06 79 82 83 34. Hiyo ni Tigo. Voda 07 5 59 64 72 03. Kunipata kwenye simu, anaweza kuja hapa hospitali ya Kilema akaulizia Paulo Wilbard hapo jetini, akaletwa mpaka wodi ambayo niko.